BMG, pamoja daima.
Katika mpango mkakati wa kusambaza elimu au kuhakikisha kwamba wateja wa bima afya na wale ambao sio wateja wanafikiwa na kupata taarifa kuhusu mfuko wa taifa wa bima afya, na wale ambao ni wanachama tayari zile kero zao pamoja na maswali yao wanayoyapata wakienda kupata huduma au wanapokuja kupata huduma kwetu yanapatiwa majibu kwa muda stahiki. Tukaona pia ni vema kukutana na viongozi wa vyama vya wafanyakazi ngazi ya mkoa na wilaya za karibu Ilemela na Nyamagana kwa nia ya kupeana taarifa mbalimbali za mabadiliko katika mfuko huu, lakini pia kutoa elimu kwa baadhi ya mambo au ufafanuzi. Hivyo hivyo tukiamini kwamba tukiongea na viongozi hawa wa vyama vya wafanyakazi ambao wanakutana na wanachama wa NHIF au watumishi mbalimbali au wanachama wetu waliko sehemu mbalimbali, wakiwa katika vikao vyao wakiulizwa kuhusu ufafanuzi fulani, basi watakuwa wanaelewa na unaweza wakatoa majibu pale pale.
Kwa hiyo nilikuwa nafikiri is a high time muone umuhimu wa mfuko huu, na kama kuna watu hawachangii tuwasaidie watumishi wenzetu kuambia umuhimu wa mfuko huu, sababu mfuko sio lazima uugue. Usipougua shukuru Mungu, lakini mfuko unasaidia watu wengi, kwa sababu humu kwenye mfuko hatuna matabaka ya kusema huyu mfanyakazi wa kima cha chini, huyu wa kima cha juu. Tukienda wote tunapata matibabu sawa. Kwa hiyo uchangiaji wetu ndio utakaosaidia kuboresha huduma, na wengi mmeona tulianza kwa kusuasua na mfuko wetu wakati tunaanza, lakini kila kukicha unaona huduma zinazidi kuboreshwa. Zimeboreshwa sana, lakini kwenye kuboresha huko inawezekana viko vikero vidogo vidogo vinavyotuface ambavyo wengi tunapaswa kuvitafutia ufumbuzi. Mimi na watumishi wangu pale, nakumbuka tunaita watu wa mfuko hapa, tuliwapa changamoto zetu. Walichokuwa nakilalamikia kikubwa, sijui kwenu, wale watumishi walikuwa wanalalamikia wanafunzi ambao wako above 18 kuondolewa kwenye utaratibu huu wa bima ya kawaida, lakini kule imeanzishwa bima ya wanafunzi. Lakini wakawa wanasema pamoja na kuanzisha bima ya wanafunzi, kwa nini mfuko wa bima usione umuhimu? Kama unatambua vigezo kwamba umekaa vizuri, basi wachukue na zile gharama ambazo za mtoto yule wakalipia kule. Lakini tukasema that is upon discussion. Hizo zote ni changamoto zinapokelewa, viongozi wetu na wasikivu na imani watazifanyia kazi.
Kwa jina naitwa Audax Stefano, ni katibu wa TALGWU mkoa wa Mwanza, lakini pia na kaimu mkoa wa Geita. Swali langu la kwanza linahusiana na wanachama, utegemezi. Tunajua kwamba sheria za nchi zinatambua kwamba mtoto ni kuanzia miaka 0 hadi miaka 18. Hizo ni sheria za nchi. Lakini bima ya afya kama taasisi ambayo ina wategemezi na inashughulika na masuala ya afya, kwa nini isije na hoja yake binafsi ya inavyomtambua mtegemezi nje ya kutegemea sheria za nchi, mpaka inayopelekea wafanyakazi ambao wana watoto zaidi ya miaka 18 kujikuta wanaondolewa, wakati katika hali ya nchi zinazoendelea na nchi maskini na Tanzania ikiwemo, unajikuta kwamba utegemezi watoto wanaofika miaka 18 ndio wamemaliza darasa la 7, ndio wamejiunga kidato cha kwanza, unakuta bado wanakuwa huko kwetu. Hii definition ya kumdefine mtoto kwamba inapofika miaka 18 anaweza kujiendesha inatokea wapi? Kwani tusiwe na sera yetu kama bima ya afya tunavyo define mtegemezi nje ya sheria za nchi?
Lakini uhalisia sheria iko wazi na inasema kwamba, ninakumbuka ni section sheria iliyounda mfuko wa taifa bima ya afya sura namba 195 ambayo kipengele au section namba 15 inasema kwamba mwanachama mchangiaji akiwa na wategemezi watoto atakapofikisha miaka 18 mtoto huyu ni wajibu wa mwanachama mchangiaji kuchukua zile kadi za yule mtoto wa miaka 18 atazowasilisha bima afya, na utakuwa ni ukomo wa huyo mnufaika wa mwanachama mchangiaji. Hii sheria ilikuwa haijatekelezwa kwa muda mrefu tangu mfuko ulivyoanza, lakini sasa imebidi tuitekeleze kwa sababu ni sheria, lazima tutekeleze sheria kama inavyotaka katika utaratibu wa kuendesha mfuko. Kwa tulivyoanza kuitekeleza ndio imeonekana kwamba labda sheria imebadilika. Hakuna kilichobadilika. Ni sheria ipo tangu mfuko ulivyoanza kwa sheria tuliyohitaji tangu 1998 na utekelezaji wake ukaanza 2001.
Ila kilichobadilika ni utekelezaji. Tulienda kwa awamu. Tulikuwa tunapunguza umri, tulianzia 30 tukaja 26, tukawatoa watoto ambao wana miaka 26 hadi 30, tukaja 24, tukaja 22. Lakini kama tunavyoielewa kwa sasa, lazima tutekeleze sheria kama ilivyo. Kwa hiyo tulivyokuja kutoka 22 kuja 18, wakaona kama ni kitu kipya, lakini ni kitu ambacho kipo na hii sheria ilibidi ianze kutekelezwa tangu mfuko ulivyoanza kufanya kazi, na mtu akifikisha 18 basi atakuwa ni mtu mzima, anabidi afuate utaratibu mwingine. Lakini labda la kujiuliza ni baada ya kuwatoa hao wategemezi wa miaka 18 nini kimefanyika? Pamoja na kwamba ili mtu aweze kuendelea na huduma, na kwa sababu huduma ni mahitaji ya msingi, especially swala la afya, tukasema basi kwa sababu huyu anakuwa anasoma na yuko shule au yuko chuo, basi badala ya kumfungia kabisa, mzazi awe na option nyingine au mlango mwingine wa kuendelea kumtolea huyu aweze kupata huduma. Ndio maana ikaja utaratibu kwamba basi achange kama mwanafunzi mwingine, ambapo kadi ile ile ataendelea nayo, lakini atalipia 50,400 kwa mwaka kwa kila mtoto ambaye anasoma amezidi miaka 18. Kwa hiyo sheria sio mpya, na utaratibu tumeona twende hivyo kwa sababu 50,400 ni fao kama la wanafunzi wengine au watoto wengine ambalo anaweza kaendelea nalo. Na ukiangalia uhalisia kwamba 50,400, kwa mfano ukienda hospitali ya rufaa ni ya gharama tu ya kumwona daktari bingwa. Kwa hiyo ukiangalia kwa mwaka 50,400 unaweza ukisema nyingi, lakini sio nyingi ukija katika eneo la matibabu.
Wafanyakazi wote tujiunge pamoja kujitenga hatari.
BMG pamoja daima.